Niwaambie, hii kazi umefanya ya kuweza kubadilisha huyu kijana ni kwa ajili ya nguvu ya Mungu itukuzwe na ionekane.
Kelele mbele zetu. Mungu gani, Pastor?
Mungu aliyeumba mbingu na nchi
Sisi ndio Mungu. Sisi ndio Mungu, Pastor.
liko na uwezo na mamlaka. Iteni mtini mkuwa wengi,
Sisi ndio Mungu, Pastor.
mkajiitane, mkajiitane. Nataka nawataka mkiwa wengi.
Huwezi pasta toboa. Imekushinda. Pia wewe utabadilishwa pasta.
Bwana Yesu, ninaamurisha nguvu zako sasa. Wakati ni sasa na wakati imefika, mfalme, ya kuweza kuonekana sairi dhaishi, ya kuweza kuonekana sairi dhahiri.
Sasa kelele ndo inapiga.
Bwana, nguvu zako zikaweze kuonekana, zikaonekane na fujo, zikasuke na fujo, mfalme, zikasuke na fujo, zikasuke tu, nguvu zako zikasuke. Oh, in the mighty name of Jesus, out, out.
Shika matamshi zetu.
Hauna nguvu wala mamlaka, hauna uwezo wala mamlaka. Aliye na utukufu na heshima ni Mungu peke yake. Turn back to life right now. You turn back to life right now. I command every power of principalities in the mighty name of Jesus. I command you come back to life. Kila aina yote ya roho mbaya ya ibilisi, roho ya shetani, ya pepo mbaya, come back to life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, come back to life. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya neema na ukuu wako Bwana.
Yes.
Baba, ninajua hata sasa Bwana nguvu zako ziko mahala hapa Mfalme.
Yes.
Ninajua hata sasa Baba mwelekezo wako liko mahala hapa Bwana.
Yes.
Baba, hata wakati ambapo tumefika Masaya, sisi ni wanadamu, lakini Bwana wewe ndiyo chombo yetu Mfalme.
Yes.
Naomba roho yako Baba ikatuongoze ikatutawale Bwana.
Yes.
Naomba roho yako ikatutawale Baba, mahali tumefika tunakuhitaji Bwana.
Yes.
Ninaomba makuu na makuu ikatendeke katika maisha ya wana wako Mfalme.
Yes.
Ninatabiri roho zako, ninatabiri wema wako, ninatabiri utajiri na makuu wako katika maisha yake Bwana.
Yes.
Baba, tukitoka mala hapa tunahitaji tu tuone mtoto wako Bwana.
Yes.
Tunahitaji tukamuone Mfalme, usituache Bwana.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tunaomba Bwana.
Amen.
Yes, sema Rabi.
Hongera Pastor. Hongera Simon. Msife moyo, endeleeni na hiyo moyo. Jaribuni juu chini muweze kuokoa mtoto huyo, kwa sababu hana pa kuenda, hana chakula, hana mavazi. Fanyeni juu chini ili muweze kumwokoa.
Asante sana, asante Rabi. Asante malaika.
Ako tu hapa karibu.
Yuko wapi?
Ako tu hapa karibu, mko karibu kumfikia.
Yes. Asante.
Msife moyo.
Sasa.
Asante Rabi. Asante Bwana.
Amen. Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Unasikia mtumishi wa Mungu ametuambia usichoke moyo.
Ni kweli.
Na hivyo ndio injili ambayo na ningependa tuweze kuhubiri na ningependa tuweze kuendelea nayo mbele. Tusichoke.
Choke moyo.
Tusichoke mpaka tuhakikishe ya kwamba tumewakomboa. Tumekomboa hao watoto.
Unajua mimi sometimes pastor, mimi sometimes huwa nakuwaga weak, unaona?
Yes.
Ndio umepewa watoto, wewe unafaa uwalishe, wewe unafaa uwabadilishe nguo, uwaoshe, unaona?
Yes. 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 Yes.
So sometimes unapata inakuwa very challenging, lakini mimi najipeanga tu moyo.
Ni challenging. Kwa sababu mtoto wakati mwingine anataka chakula, anataka kuvaa, anataka kuoga, anataka kulala.
Ni kweli. Yes.
Sasa mambo kama hayo. Lakini neno la Mungu ambaye nimeweza kukuambia siku asubuhi ya leo, it is the word of encouragement that do not give up, do not be afraid, because God already called you for the purpose.
Kweli.
There is some purpose of your call. Kunayo sababu na umeitwa katika hii kazi kimakusudi. Kuna makusudi. Kwa hivyo tutaomba Mungu na usiogope. Chakula Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Kutoka 25, 22, 23, 25, that when we worship the Lord, God will provide food, shelter and clothing.
Provide shelter. Yeah.
So do not be afraid. Wacha tuombe.
Yes.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninainua jina lako Mfalme. Wewe ni Mungu wa jana, Mungu wa kesho na hata Mungu wa leo na Mungu wa milele Bwana.
Yes.
Jinsi ulivyonena na Wanaisraeli walipotoka nchi ya Misri Mfalme, walipofika katikati ya jangwa Baba, wakaanza manung'uniko.
Yes.
Chakula, fedha, hali mbaya, ukame na hata kiu iliweza kuwashika Bwana.
Yes.
Wakati walipopitia haya majaribu ya maisha Mfalme, na wakapasa sauti kwa ajili ya usaidizi wako Bwana, wewe Mungu ulisema ya kwamba umesikia manung'uniko yao Bwana.
Yes.
Na hata huyu kijana ameweza kuwakilisha manung'uniko yake, akasema ya kwamba jinsi ya kuwalisha hawa watoto ndiyo umeweza kumuita kwa ajili ya kufariji na kumkomboa hawa wana wako Mfalme.
Yes.
Lakini sasa kinachonasema ya kwamba ana chakula, ana mavazi, inaweza kuwa ni shida wakati mwingine.
Yes.
Lakini Bwana, ninaomba wema na makuu wako ikaweze kumiminika. Wewe ulete chakula, hata njia ya kifedha ukalete ya kuweza kuwalisha hawa wana wako Mfalme.
Yes.
Kuanzia sasa hakuna tatizo la chakula katika hiyo nyumba, hakuna tatizo la mavazi kwa ajili ya hawa wana wako Baba, utampatia na hata zaidi ya kulisha na hata zaidi ya kuweka kando ya siku ya kesho ama kwa siku zingine Mfalme.
Yes.
Ninainua jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya habari yako ambayo umeweza kuleta mtumishi wako nabii, ukaweza kuleta malaika yako kwa ajili ya uelekevu wako Baba, ili tuweze kuelekeza mahali ambapo tunaweza kukombolewa bila kuhangaika Mfalme.
Yes.
Asante kwa ajili ya sauti yako Baba, tunaitii sauti yako Mfalme. Yesu, ninaitii sauti yako Bwana. Tunapotoka hapa tunaomba ngoso wako uwe nasi, usituache Bwana, usituache katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.
So, Pastor, tunaenda na njia gani? Tunaenda hivi, tunaenda hivi ama tunaenda aje?
Roho wa Mungu inaniambia ya kwamba mahali ambapo tumefika tayari Mungu amesikia sauti yetu. Mungu amesikia sikilio yetu. Kwa hivyo Roho wa Bwana inaniambia tuende katika hii pande.
Turudi pale tule kama hivi.
Turudi pande. Yes.
Sawa sawa.
Asante.
May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down.
Of the Lord come.
Down. May the Spirit of the Lord from heaven come down.
And the Spirit of the Lord come.
May the Spirit of...
Umejua?
So ilikuwa ni huku.
Sasa tunaweza enda huku ili tuweze.
Ahahahaha. Ahahahaha. Tuliwaambia
Tulikuambia lakini hukusikia. Ndio hii sasa upate kilicho ulikuwa unataka. Ulichokipanda utavuna sasa.
Hamna mamlaka.
Lucifer ongea.
wewe pasta, tulikuambia uachane na maneno ya kijana, uache kushinda kumpigia kelele na maombi au kusikia. Imefika mwisho, imefika mwisho. Tumekataa hiki jiji yetu, tumekataa.
Mnataka nini?
Tunataka ukijana awachane na maneno ya watoto.
Nani amewatuma tena?
Mkubwa wetu ndiye ametutuma,
Amesema
muachane na maneno ya watoto, kwa sababu wao watoto hamtawapata.
mko wangapi?
Tuko wengi sisi.
Mmepeleka watoto wapi?
Hai, tumewapeleka huko makaburini.
Nataka mniambie wangapi mmepeleka huko?
Hatuwezi kukuambia pasta, manake una nguvu kutushinda.
Wangapi umepeleka huko?
Tumepeleka kama wawili hivi pasta, makaburini.
Wako huko. Sikiza.
Hamtafanikiwa.
Neno la Mungu linasema ya kwamba neno liko na nguvu na uwezo ya kuamurisha nguvu za pepo na zikaondoke. Na ni katika jina la Yesu ninasema saa hii hamna nguvu wala mamlaka,
Yes. Yes.
Kijana nyamaza,
Hamna nguvu.
hamna
kijana nyamaza,
Tuko na mamlaka sisi, tuko na mamlaka kwetu,
nguvu wala mamlaka ya kuweza
Mamlaka gani?
tuko na mamlaka ya Lucifer wetu.
kuwakanganya neno la Bwana.
hamtafanikiwa, hamuwezi
Wewe pasta, nilikuambia ndio kijana wenyu nimemgeuza kakuwa mnini mapinda ya nyoka.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu hauna mamlaka wala nguvu.
Tutamwacha hapa na takulwa na nyoka.
kushinda.
Mamlaka si
Ninaamurisha nguvu ya Bwana ikaweze kushuka mara hapa na fujo. Katika jina la Yesu ninaamurisha nguvu ya Bwana.
Sasa uko na kiburi sana,
kijana wako atalala yuko lini? Atalala akiwa mtu nyoka wa mkule.
Las!
sasa uko na kiburi.
Las!
Loose, loose, loose. Die in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Chomeka, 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 chomeka. Loose katika jina la Yesu. Chomeka, chomeka, chomeka. Out, out. Loose. Dies. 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 Katika jina la Yesu Kristo, hauna nguvu wala mamlaka zaidi ya watu wa Mungu. Pokea, pokea nguvu za Bwana. Pokea nguvu za Bwana. Ninaamrisha, ninaamrisha, you are powerless. You are powerless. Baba, katika jina la Yesu ninaamrisha mtakatifu juu ya watakatifu. Ninaomba nguvu pamoja na uwezo wako ikasuke mara hapa. Mimi siwezi bila wewe mfalme. Ulionichagua kuwa mtumishi wako Baba, kwa ajili ya kukomboa watu, kuponya watu, kuondoa watu katika tundu la simba, kuondoa watu katika tundu la mauti, magonjwa mbalimbali. Jinsi ulivyoponya magonjwa unaponitumia, ukaponya arthritis, diabetes, cancer, pressure, stroke. Hata Baba, wakati yule mtoto alipoletwa Baba akiwa amekufa, akiwa katika mikono ya mama yake mfalme, Baba usiniaibishe, usiniaibishe Bwana, usiniaibishe mfalme, ukarejee mtumishi huyu kijana kwa uhai tena, ukatuma mtumishi wako Ezekiel akaenda katika mifupa zilizokosa uhai zikarejea tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba ukarejeshe tumaini tena. Nguvu za giza, nguvu za mauti, nguvu za giza, nguvu za shetani hazina mamlaka. Come in the mighty name of Jesus. Down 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 in the mighty name of Jesus. Ninaomba nguvu zako zikabadilishe hii mimea ikakuwa hai tena, huyu kijana aendelee na safari yake uliyomuita nayo Bwana. Achilia neema yako Bwana, ukaachilie ukuu wako mfalme. Wewe ni Mungu, haujawahi shindwa Bwana. Hakuna siku hata moja ukaniaibisha. Wakati wowote ninapowekelea mikono yangu katika wagonjwa, viwete, vilema wanatembea. Power, come to life. You come to out.
Ona sasa pasta. Tulikuambia sana na ukakataa kusikia.
Ulifikiri utabadilisha awe Saimo. Tumekwambia tuko na nguvu sisi kuliko wewe Mwenyezi Mungu wako.
Pasta, huwezi kutoboa.
Mungu wako hana nguvu.
Huwezi. Lucifer.
Sikiliza, sina kasi na pepo mbaya shetani, na sina kasi na nyinyi, na sina mchezo na nyinyi.
Pasta, tulikuambia uachane na kijana wenyewe, uache kumdanganya na maombi.
Sikiza,
Haukusikia.
Aliyenituma ako na uwezo.
Angekuwa na uwezo angekuwa amemrudisha kwa binadamu.
Shut,
Ni tunda la nyoka.
shut up.
Nyoka kwa hii msituni.
Pasta, huwezani nayo.
Shut up.
Kufa moyo pasta.
Shut up. Aliyenituma ako na uwezo na mamlaka ya kukanyaga nge na nchi.
Ungekuwa ushamrudisha kwa
Hauna mamlaka.
Sasa hata wewe tunaweza kubadilisha
Shut up. Nyinyi ni viumbe dhaifu, viumbe hazina uwezo wala mamlaka, viumbe wa uongo tu.
Hiyo ni kelele pasta.
Hiyo ni viumbe za uongo tu.
Na hivi sasa unataka kuona nguvu za Bwana jinsi zinavyoshuka.
Fanikiwa. Niko na nguvu.
Iteni, iteni, iteni watu wako wote, na wapea muda wa dakika 2, waitane, waitane, mkuje mkiwa wengi, manake nyinyi ni wachache sana. Nguvu ya Bwana itawaelemea, nguvu za Bwana itawachoma, Mtakuwa chivi,
Kama na sisi.
Danganya kijana.
Mtakuwa chivu siku ya leo. Shut up. Naomba mkaite mkuu wenu, naomba ukaite mkubwa wenu, kwa sababu nyinyi ni viumbe dhaifu, hamna uwezo wala mamlaka. Sikiza niwaambie, Hii kazi umefanya ya kuweza kubadilisha huyu kijana ni kwa ajili ya nguvu ya Mungu itukuzwe Na ionekane.
Kelele mbele zetu. Gani, Pastor?
Mungu aliyeumba mbingu na nchi
Sisi ndio Mungu, Pastor.
liko na uwezo na mamlaka. Iteni mtine mkiwa wengi,
Sisi ndio Mungu, Pastor.
Mkajiitane, mkajiitane. Nataka Nawataka mkiwa wengi.
Huwezi, pasta, toboa. Imekushinda. Pia wewe utabadilishwa, pasta.
Bwana Yesu, ninaamurisha nguvu zako sasa. Wakati ni sasa na wakati imefika, mfalme, ya kuweza kuonekana sairi dhaishi, ya kuweza kuonekana sairi dhahiri. Bwana, nguvu zako zikaweze kuonekana, zikaonekane na fujo, zikasuke na fujo, mfalme, zikasuke na fujo, zikasuke tu, nguvu zako zikasuke. Oh, in the mighty name of Jesus, out, out. Hauna nguvu wala mamlaka, hauna uwezo wala mamlaka. Aliye na utukufu na heshima ni Mungu peke yake. Turn back to life right now. You turn back to life right now. I command every power of principalities in the mighty name of Jesus. I command you come back to life. Kila aina yote ya roho mbaya ya ibilisi, roho ya shetani, ya pepo mbaya, come back to life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, come back to life. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty